Know it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Kinara wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekana kwamba yeye hayuko kwa serikali. Raila aliweza kusema kwamba yeye hayuko kwa serikali alipoweza kuulizwa swali na mwanahabari mmoja. Mr. Odinga alikuwa ameweza kufanya kikao na ambasada wa Uchina ama ukipenda ambasada wa China ama balozi wa China katika afisi yake ya Upper Hill jijini Nairobi, Jaramogi Oginga Odinga, I think Upper Hill office, na akaamua kuweza kuwahutubia wananchi. Kutoka pale Raila Odinga aliweza kuelezea jinsi ambavyo serikali ya Kenya itakuja kushirikiana na Uchina ili kuweza kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kwa sababu Raila Odinga alikuwa amekwisha ameandamana na waziri wa fedha ambaye ni John Mbadi. Sasa Wakenya wakaanza kujiuliza maswali, hata wanahabari wakajiuliza hivi, John Mbadi yuko na afisi yake, inawezekanaje John Mbadi aweze kutoka kwa afisi yake wakuje kuhutubu ama wakuje kuwazungumzia wananchi kutoka afisi ya Raila Odinga kama Raila Odinga hayuko kwa serikali? Sasa mwanahabari akamuuliza Raila Odinga hivi, are you part of the government? Raila Odinga akasema kwamba mimi siyuko kwa serikali. Does it mean that Raila Odinga ameweza kumruka William Ruto? Because endapo Raila Odinga hangekuwa kwa serikali hange donate mawaziri zaidi ya 5 waingie ndani ya serikali, hange donate cabinet, hange donate principal secretaries zaidi ya 6 kuweza kuchaguliwa ndani ya serikali. Wabunge wake wa chama cha ODM hawangekuwa wanafanya kazi na serikali. Ama ni njia moja ya Raila Odinga kuweza kuwatuliza wafuasi wake?
As you know, it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Well, I have received today here Ambassador Guo Haiyan from the People's Republic of China. She's paid a courtesy call on me, just like other ambassadors have done. This is basically in my capacity, the leader of the Orange Democratic Movement. And we have discussed issues of common interests. As you know that the People's Republic of China has been in this country for as long as Kenya has been independent. And they have financed a number of development projects in our country. There's a very good cordial relationship between Kenya and China, both in the fields of trade, fields of industrialization, the fields of cultural exchange, and so on. So we have just done a review of this, and as you know, it's ongoing discussions between the government of China and the government of Kenya, but I'm not part of the government. Therefore, I'm only concerned about mutual relationship between our two countries. So this is what we have discussed this afternoon. And the minister or the cabinet secretary for finance was also in attendance. Basically, that's all that I have to say. Any questions? None. Thank you very much.
Nimekuwa nikiona viongozi wa chama cha UDA aswa muungano wa Kenya Kwanza wakisema kwamba wanataka kumuundia Raila Odinga afisi kukuwa ndani ya serikali ili aweze kuhudumu ndani ya serikali baada ya kukosa kiti cha African Union. Raila Odinga, by the way, let me tell you, Raila Odinga amekuwa akifanya mikutano na baadhi ya viongozi. Tunaambiwa kwamba afisi yake ya Upper Hill kila siku iko busy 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 tangia alipoweza kufanya handshake na Mheshimiwa William Ruto. Anawapokea wageni kutoka rubaa za kimataifa. Mfano, mliweza kuona juzi kipindi ambapo yule mfalme kutoka upande wa Netherlands alipoweza kukuja nchini Kenya, Raila Odinga aliweza kufanya kikao na yeye. Vile vile Raila Odinga aliweza kushiriki chakula cha jioni upande wa Ikulu na ule mfalme wa Netherlands, kumaanisha kwamba Raila Odinga yuko ndani ya serikali. Ladies and gentlemen, mtu ambaye hayuko ndani ya serikali hakaribii hata kwenye lango la serikali. Raila Odinga amekuwa akiandamana na Rais Ruto, akikaa karibu na Rais Ruto. Mfano, kama nyinyi ni watazamaji wazuri, kipindi ambapo palikuwepo na mechi kati ya Gabon na Kenya upande wa Nyayo Stadium siku ya Jumapili tarehe 23 mwezi wa Machi mwaka 2025, Raila Odinga walikuwa wameketi pale mbeleni na Rais William Ruto unapunga unyunyu, kumaanisha kwamba Raila Odinga yuko ndani ya serikali na Raila Odinga ni serikali yenyewe. Lakini Raila Odinga kukataa hayuko kwa serikali, na kipindi ambapo anazungumza na balozi wa Uchina, kuna maana. Raila yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba aliweza kuzungumza na balozi wa Uchina kama kiongozi wa chama cha ODM, ila in politics, ila kwa siasa nasema kwamba kuna sababu ambayo inasababisha. In politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Tuko hapa kuweza kutegua hichi kitendawili. Unanielewa wapenzi watazamaji? Unahisi ni kwa nini Raila Odinga aliamua kufanya hivyo? Number one, Wakenya wamekataa handshake. Na hilo ni jambo ambalo unapaswa kulijua. Wakenya wamekataa handshake yake na William Ruto. In fact, including his own supporters are rejecting the handshake. Raila Odinga ameweza kurealize kwamba mashabiki zake hawajaweza kukubaliana na handshake. Mfano, mnakumbuka siku ambayo alienda Kisii, Raila alikuwa anajaribu kuzungumza, wananchi wanaimba "Ruto must go." The latest incidents ni pale ambapo Raila Odinga alikuwa upande ama Raila na rais walikuwa upande wa Nyayo Stadium na wananchi walikuwa wanaimba "Ruto must go." Na imagine hao ni mashabiki zake. Sijasema wote walikuwa mashabiki za Raila, ila mashabiki wa Raila tena wako ndani, kumaanisha kwamba wananchi hawajaweza kukubaliana na handshake ya Raila Odinga na William Ruto. So kwa nini? Kwa nini ameweza kukataa hiyo? Ili kuweza kujiondoa kwa serikali, isije kaonekana kwamba yuko ndani ya serikali ambayo wananchi wameweza kuikataa. Because the moment Raila Odinga yuko kwa serikali, alikuwa anafikiri kwamba wananchi watatulia, lakini wananchi hawajaweza kutulia. So Raila Odinga is siding with Kenyans, but on the other hand, mkono wake mwingine yuko kwa serikali ama upo kwa serikali. So kitu ambacho kiliweza kufanya Raila Odinga kusema hayo yote ni kwa sababu wananchi wameweza kukataa handshake.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo.
Tumefunga bao ama tunaelekea.
Number 2, Raila Odinga kitu ambacho kimeweza kumfanya akasema hivyo, anataka aweze kuwashika wale mashabiki zake, yani aweze kusalia na mashabiki zake, aweze kuwaacha kwa hali ya kutohama, kwa sababu wananchi watasema kwamba tumekuwa na baba hapa na pale, tumekuwa kwenye maandamano, tumepigwa tear gas, how comes baba anaingia kwa serikali? So wafuasi wengine ambao hawajaweza kukubaliana na hii handshake wanaenda ama huenda wakajiunga na Matiang'i, wakajiunga na Natembeya, wakajiunga upande wa Munyoro, ili mradi wakuje kufanya maamuzi katika uchaguzi wa mwaka 2027. So ili Raila Odinga aendelee kusalia na mashabiki zake ni kuwaambia kwamba hayuko ndani ya serikali, kwa sababu anaelewa wananchi wanateseka ndani ya hii serikali, hawana kazi, wanatolewa ushuru mkubwa, bei za bidhaa ni kubwa, corruption imeweza kujaa. So wananchi walikasirika alipoweza kuingia ndani ya serikali. Wengine wakaanza kusema kwamba sasa baba imefika penye anapaswa kuweza kustaafu, na Raila Odinga anataka kuweza kusalia na mashabiki zake, aendelee kunegotiate. Hawezi ukaniambia eti Raila Odinga yuko kwa serikali, yuko ndani ya serikali, and in fact mwili wake wote uko ndani ya serikali, lakini ni njia moja ya kuendelea kuwatuliza mashabiki zake wasihame. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Tafadhali endelea kusubscribe.